Wametoka wapi na wana nini ambacho wanaweza kuzungumza na wewe mtoto ambaye uko nyumbani wakati huu ama mzazi ambaye unasikiliza SUA FM 101.1 kwa wakati huu. Kipindi hewani ni Dira ya Watoto mpaka 4 kamili za asubuhi. Kama nilivyotangulia kusema, langu jina naitwa Auntie Edita, tuungane sote mpaka tamati, na watoto wamekwisha kufika hapa. Hamjambo?
Hatujambo.
Mambo?
Poa.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Mmetoka shule gani?
SAFFEPA.
SAFFEPA. Aha, shule yenu ina jina zuri, ndio mmependeza. Hizo ndo sare zenu za shule?
Ndio.
Mmependeza kweli kweli. Karibuni SUA FM.
Sasa.
Tuna mambo mengi ambayo tunataka kuzungumza. Mnatamani watoto wenzenu wawasikie nyumbani, si ndio? Au wazazi na wote wale ambao wanategea sikio SUA FM.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wakati huu wale ambao wana vitendawili basi tutapata nafasi ya kuwapa na nitawapa nafasi ya kuweza kuuliza vitendawili vyao, na hapa mtajibu nyie kwa nyie, si ndio? Kwa hiyo nataka kufahamu nani ana kitendawili, ananitambulishia jina lake, anasoma darasa la ngapi?
Ndio. Soma darasa la pili. Nakuja kusema maswali. 10 mara 10.
10 mara 10. Umeshasoma mpaka tebo ya 10, eh?
Kwa jina naitwa Mota Abdulhafi. Niko darasa la pili. Najibu maswali.
Swali.
10 mara 10 100.
Amepata, amekosa? Aya, mpongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Mwingine.
Kwa jina naitwa Upendo Michael. Nasoma darasa la pili. Methali, methali. Methali. Haba na haba.
Haba na haba. Wote wanajua jamani. Haya, tujibu wote.
Hujaza kibaba.
Wow, jipongezeni.
Hongera. Imara. Wa. Soma darasa la pili. Methali, methali. Methali. Pole pole.
Pole pole. Pole pole. Walionyosha mikono.
Haina mwendo.
Ndio mwendo.
Ndio mwendo.
Wamepata, wamekosa? Kwa hiyo hapa kwa tudanganya. Jipongezeni.
Hongera. Imara. Wa. Nasoma darasa la pili. Nakuja kusema maswali. 2 mara 2.
2 mara 2. Tebo hiyo. 2 mara 2. Wewe hapo nyuma.
Kwa majina naitwa Yasir Sadi. Nasoma darasa la kwanza. Nimekuja kujibu swali. 2 mara 2 4.
2 mara 2 4. Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara. Ngeni. Nasoma darasa la pili.
Enjo, karibu.
Ndondondo.
Ndondondo. Ndondondo. Haya, tujibu wote.
Si chururu.
Wamepata, wamekosa? Jipongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Mwingine sasa kaa hapo hivi. Mimi nikusikie.
Kwa majina naitwa Upendo Michael, nasoma darasa la pili. Kitendawili. Tega. Popo mbili zavuka mto.
Popo mbili zavuka mto. Popo mbili zavuka mto. Haya, wote walionyosha mikono wajibu.
Macho.
Wamepata, wamekosa?
Amepata.
Jipongezeni.
Hongera.
Ninasoma darasa la tatu. Swali. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi? Huyu hapa. Jibie, bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Kwa majina naitwa Julius Agostino. Nasoma darasa la kwanza.
Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
4.
4. Amepata, amekosa? Amepata. Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Methali, methali jamani.
Methali, methali.
Msikieni kama hamjanywa chai.
Methali.
Jembe halimtupi.
Jembe alimtupi. Wote wanajua. Tujibu wote.
Mkulima.
Jipongezeni.
Hongera. Imara. Wa. Nasoma darasa la pili. Kitendawili. Tega. Kauku na huku tumfinye mchawi.
Kaeni huku na huku tumfinye mchawi.
Yaani kuna huku tumfinye mchawi. Ehe. Wewe hapo.
Kwa majina naitwa Naifati Mohamed, nasoma darasa la tatu. Ugali jibu lake.
Amepata, amekosa? Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Aha. Sogea hapo.
Kwa majina naitwa Naifati Mohamed, nasoma darasa la tatu.
Unaitwa nani?
Tendawili. Tega. Tega ni kutege. Mwiba.
Tunanyosha mkono jamani. Si ndio? Kwani darasani mnajibugi? Si mnanyoshaga mkono mwalimu akiuliza swali? Haya, jibuni wote kwa pamoja. Niwapa nafasi, jibuni.
Mwiba.
Amepata au amekosa?
Amepata.
Haya, jipongezeni. Mnajipongezaje shuleni?
Hongera. Imara. Wa.
Soma darasa la tatu. Methali methali.
Elia, hiyo ndo sauti yako?
Methali.
Dalili ya mvua.
Dalili ya mvua. Dalili ya mvua. Dalili ya mvua. Nani hajaongea? Nani hajaongea? Nani hajaongea? Nani hajaongea? Aha.
Kwa majina naitwa Sabrina Omari. Nipo darasa la pili. Dalili ya mvua ni mawingu.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara.
Elia Mwendo, nasoma darasa la tatu.
Aha.
Ninakuja kuuliza swali. Mimi hapa ninawapa watu maziwa. Ngozi yangu inatumikia kutengeneza ngoma. Je, mimi naitwa nani?
Haya, yeye anawapa watu maziwa, ngozi yake inatengeneza ngoma. Yeye ni nani? Ehe, yeye ni nani? Ehe, huyo hapo alizibwa nyuma hapo, huyo hapo, huyo. Ehe.
Kwa majina naitwa Sabrina Omari. Nipo darasa la pili. Ng'ombe.
Ng'ombe. Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara. Wa. Nasoma darasa la pili.
Kitendawili.
Kitendawili. Tega. Nyumba yangu haina mlango.
Nyumba yake haina mlango. Sasa sijui anaingilia juu ya bati au wapi. Ehe, mwenye majibu. Ehe. Ndugu yangu hapo.
Kwa majina naitwa Nancy Ajali. Nasoma darasa la kwanza. Nyumba yangu haina mlango juu yai.
Yai. Amepata, amekosa?
Amekosa.
Amepata, amekosa? Ngoja, mwenye ametoa kitendawili ndo anajua. Amepata, amekosa?
Amepata.
Amepata. Ehe, mpongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Ehe.
Uliza swali. Rais wa Tanzania anaitwa nani? Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani?
Haya, rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani? Rais wa kwanza wa Tanzania anaitwa nani? Ehe, kaka hapa.
Kwa majina naitwa Andrew Msijalo. Nasoma darasa la tatu. Rais wa kwanza wa Tanzania Nyerere.
Tutajie majina yake yote matatu.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, mpongezeni.
Hongera. Imara.
Nancy Mbaraka.
Ehe.
Nasoma darasa la pili. Methali methali.
Methali.
Popo mbili zavuka mto.
Sasa mbona unakimbia? Ha? Hiyo ni methali ama ni kitendawili? Eti hiyo ni methali au kitendawili?
Kitendawili.
Hauna methali?
Haraka haraka.
Aha, haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Aha, tujibu wote.
Haina baraka.
Tunawahi kufika au? Kwani ukitembea haraka si unafika? Sasa kwa nini haina baraka? Ha? Haya, jipongezeni.
Hongera. Imara. Wa.
Nasoma darasa la pili. Naenda kusema hadithi.
Nancy, hiyo ndo sauti yako? Mbona mimi naongea kwa nguvu?
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo tamkolea uongo uache.
Alitokea mfalme, watoto wake 12 na mkake mfalme. Hasa siku moja mfalme ana shamba lake kubwa ambalo amepanda karanga na mpunga. Hasa ameshapanga zamu, amepanga kila siku watoto wawili waende. Siku moja wakaenda watoto wawili, wakaja ndege wengi wadogo wadogo, wakafukuza wote, likaja lindege likubwa linaimba, ni watoto mnafanya nini? Tunalinda mpunga, tunalinda mpunga, kadege tunalinda mpunga. Huo mpunga wa nani? Wa baba na mama, wa baba na mama, mfalme wa mama. Sasa ile ndege likamla mtoto mmoja, akaondoka. Yule mtoto mmoja akakimbia akaenda kusema kwa mfalme. Wakaja tena siku ya pili, wakaja watoto wawili. Hao watoto wawili sasa walivyokuja, likaja ile ndege likaimba likaimba hivyo hivyo, likala mtoto mmoja, mtoto mmoja akakimbia. Siku nyingine ya tatu akaja watoto wawili tena, akalinda mpuka, likaja ile ndege likaimba, akala mtoto mmoja. Siku ya nne akaja mfalme na mtoto mmoja. Mfalme alikuja ameshika mkuki na mshale, amejificha. Hasa ile mtoto amesimama pale anaangalia ile ndege kama litakuja. Amesimama, ile ndege likaja, likawa limeimba hivyo hivyo. Ndo anataka kumla kichwa hivi, mfalme akarusha mshale na mkuki. Hasa ile ndege likadondoka chini, akamkata pale, akatoka watoto wake wote walikuwa hai. Ndo mfalme akampeleka ule ndege, akaupeleka kule nyumbani kwao, akamchinja ule ndege. Anaimba, nichinje pole pole mfalme, nichinje pole pole mfalme, kesho kesho kutwa mfalme, utapata shida mfalme. Mfalme anamchinja kwa nguvu. Wakati wa kumnyonyoa, mnyonyoe pole pole mfalme, mnyonyoe pole mfalme, kesho kesho kutwa mfalme, utapata shida mfalme. Mfalme anamnyonyoa kwa nguvu. Wakati wa kumbandika, bandike pole pole mfalme, bandike pole pole mfalme, kesho kesho kutwa mfalme, utapata shida mfalme. Mfalme anachukua mikuni anachochea kwa nguvu, unakula watoto wangu nyau nini? Akaja wakati wa kumla, nile pole pole mfalme, nile pole pole mfalme, kesho kesho kutwa mfalme, utapata shida mfalme. Mfalme anamla kwa nguvu. Wakati aya, mfalme tumbo lake likamuuma, akaenda chooni akanya, akamnya huyo ndege, ndege akatoka muhai, akatoka hai, mfalme akazimia, akafa hapo hapo. Hadithi yangu imeishia hapo.
Hadithi yako inatufundisha nini?
Tusile watu.
Tusile watu. Kumbe kuna watu wanakula watu, eh? Si ndio? Kuna watu wanakula watu. Mimi sijawahi kuwaona lakini labda wapo kule labda zamani walikuwepo, ila mimi sijawahi kuwaona. Tuwapongeze kwa hadithi zao.
Alitokea mbweha na kuku. Kuku akamwambia mbweha, rafiki yangu, naomba sindano nikashonee nguo. Akaenda akashonea nguo, akashonea, akaenda kumwambia mbweha, sindano yako imepotea. Mbweha akasema hivi, irudishe sindano yangu. Kuku akaenda akaitafuta akaitafuta, hajaiona. Akaenda kwa mbweha tena, mbweha, mimi sijaiona, itafute. Akaenda tena akaitafuta akaitafuta, hajaiona. Akaenda kwa mbweha tena, mbweha, mimi sijaiona. Mbweha akasema hivi, uirudishe sindano yangu, kwa hivyo mimi sikubali. Hadithi yangu imeishia hapo.
Kwa hiyo hadithi yako inatufundisha nini?
Tusichukue sindano za watu.
Tusichukue sindano za watu. Au tukichukua turudishe, si ndio?
Nyinyi mnachukuaga vitu vya wenzenu mnarudisha? Au mnaviweka kwenye begi nyumbani?
Ndio.
Mnarudisha? Ukimwomba mtu kitu ukimaliza kazi nacho unamrudishia, sawa?
Ndio. Ndio.
Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mwendeshaji gari.
Mwendeshaji gari. Gari gani sasa? La mizigo, daladala, gari la serikali, gari gani?
La mizigo.
La mizigo. Ya kwenda nje ya nchi au ya kutoka kule mashambani kupeleka Chief Kingalo?
Nje ya nchi.
Yeye anataka kuwa dereva jamani wa magari ya mizigo.
Naitwa Andrew Msija, nasoma darasa la tatu. Nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari.
Unataka kuwa daktari. Unapenda masomo ya sayansi? Yanapanda vizuri.
Ndio.
Unataka uwekeze nguvu kubwa sana kwenye masomo ya sayansi. Sawa? Sawa dokta.
Ndio.
Haya, rudi nyuma dokta.
Sadi, nasoma darasa la kwanza.
Sasa nataka kuwa nani?
Nataka kuwa askari.
Askari. Askari wa polisi ama askari gani?
Wa polisi.
Polisi. Sasa utatukamata sisi jamani. Sawa, pande, rudi nyuma.
Naitwa Julius Agostino. Nasoma darasa la kwanza. Mimi nataka niwe dokta.
Na wewe unataka kuwa dokta. Sawa dokta.
Naitwa Abdurahman Tanzilo Mpando.
Wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Daktari.
Daktari. Na wewe unataka kuwa daktari? Haya dokta.
Upendo Michael, nasoma darasa la pili.
Upendo unataka kuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu. Sawa mwalimu. Na wewe unataka kuwa dokta? Wacha. Kwa hiyo Dr. Serena. Sawa Dr. Serena. Arudi nyuma mwingine ambaye hajaongea namtaka sogea hapa.
Nasoma darasa la kwanza. Nikiwa mkubwa nataka niwe mwalimu.
Mwalimu.
Kwa majina naitwa Gerson David, nikiwa mkubwa nataka niwe polisi.
Polisi. Kwa hiyo mnataka mtukamate, sio? Haya.
Jina naitwa Beatrice Victor. Nikiwa mkubwa nataka niwe dokta.
Na wewe unataka kuwa dokta. Kuna madokta wengi humu ndani.
Jina naitwa Naifati Mohamed. Nasoma darasa la tatu. Nataka niwe dokta.
Na wewe tena dokta. Asa mbona wote madokta? Nani atamtibu mwenzie?
Majina naitwa Elia Mungu, nasoma darasa la tatu. Nikiwa mkubwa nataka niwe mwanajeshi.
Na wewe unataka kuwa mwanajeshi? Wacha.
Naitwa Mariam Solia. Nikiwa mkubwa nataka niwe mwalimu.
Na wewe unataka kuwa mwalimu? Sawa madam.
Jina naitwa Rahma Ismail. Nasoma darasa la tatu. Nikiwa mkubwa nataka kuwa daktari.
Na wewe tena daktari. Hadi raha yani. Ehe. Ambaye hajaongea.
Kwa jina naitwa Ngema. Nasoma darasa la pili. Nikiwa mkubwa nataka niwe. Bright like diamond, shine bright like diamond, find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, you and I, like diamond in the sky. I knew you are shooting star. I see a vision of beauty, beauty. When you near me, near me, I'm alive, like diamond in the sky. I knew that we'd be. Can one run away, all run away, all run away.
Ehe. Huo wimbo kakufundisha nani?
Madam Glad.
Aloimba huo wimbo unamjua? Au mjui? Hem, kamtafute. Kaulize anaitwa nani huyo aloimba huo wimbo. Sawa? Ehe, mpongezeni.
Hongera. I say, come here. Look at my motor car. It is very dirty. Clean my car. Clean my car. I shake, shake body, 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 shake body.
Mbona wengine hawasheki? Ehe, mwaka umeisha.